Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena, ni siku njema kabisa, tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo zilizokuwa zimetikisa hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Tukio kubwa zaidi ni lile tukio la siku ya jana. Bila shaka unafahamu nini kilikuwa kinafanyika pale Benjamin William Mkapa. Ni tukio la mashindano makubwa katika historia ya Afrika. Kwa mara ya kwanza yamezinduliwa Tanzania, African Football League, mashindano tajiri zaidi, mashindano yenye pesa ndefu zaidi ndani ya bara la Afrika, huku timu nane pekee zikiwa zinashiriki awamu hii ya kwanza. Simba Sport Club ikiwa ni miongoni mwa timu hizo nane, timu kubwa nane barani Afrika ambao siku ya jana wameweza kucheza na kuonesha kiwango cha hali ya juu na kutoa soka lenye hadhi ya African Football League huku wakitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya National Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Fabrice Luamba Ngoma akionyesha kiwango cha hali ya juu kabisa. Kwenye moja ya comment za chambuzi ambaye ni mzee wa Jambia anasema Fabrice Luamba Ngoma ni wewe ama Thomas Partey. Sikumbuki pasi yake mbovu. Alikuwepo kwa ajili ya kupasiwa muda wote, aliurahisisha sana mchezo, alikuwa strong sana kwenye kukaba, a complete modern holding midfield performance. Lakini pia akaendelea kucomment akasema tena, unakoboa vile mbele ya Babu Wenga kabisa, nilikuwa naona kama nipo Emirates, the Hall of Fame performance. Anasema hivi yule Aliou Dieng alitoka au alimaliza dakika 90. Fabrice alikuwa poetry in motion leo, mimi ni satisfied customer. Scooby Do hii 2-2 mmenuna Kairo, sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo, this I will promise you babla. Akamaliza hivyo comment za watu. Sasa kwenye ile comment section za 80 anasema Shaban Tanzania anasema Al Ahly wamesema watacheza kwa ajili ya Palestina hapo Jumanne, andaa makala ndefu. Anasema tumpe Fahima Walei au tumpe Abigail. Huyu anasema we apewe nini huyu kijana au aje kwangu ni mtunuku nyie. Huyu ni shabiki mzee Jambia anamjibu anasema au nije mimi kwa niaba yake. Unajikaza tu ila aibu. Anasema oya we miwani vipi kuhusu ile fungulia dogi kuku wewe. Anasema huyu anasema nimefurahi kuona andiko lako leo, maana ulijitahidi acheze kama leo. Lakini pia ndo maana nakupenda sana mzee Jambia, nilikuwa na enjoy sana kumwangalia akicheza. Wonderful kijana, ana uwezo mkubwa sana. Tuendako kuna ladha bora zaidi, Simba watakuwa on fire. Kanuti pia kanipa burudani sana, plus Kibu Dennis da. Siku Robertinho atapata first 11 yake kamili, da tutakuwa mbali sana. Huyo ni shabiki ametia comment yake anasema tulisema havina muda, goli la pili la kwake, lakini mido ya boli hiyo. Wachambuzi wa bongo ni Konyo anasema hana mtu wa kumsaidia tukipoteza mpira. Oya unakela ujue. Huyu anasema hakuna mtu hapo. Hizo ni comment za mashabiki mbalimbali wa Simba Sport Club na Yanga pia wakiwemo. Anasema hovyo kabisa, hajui kukaba, Shemalon ndio kamzibia mapengo. Anasema waambie kabisa kuwa wamesema watacheza kwa ajili ya watu wa Palestine, sio wanaenda kuonekana kama Wayahudi hivi. Nitakuja hapa Jumanne tena. Ndo huyu tuliambiwa na mstafu kwamba anatembea na vyuma mwili mzima. We mchambuzi wa hovyo, mtu kapiga pasi moja tu forward zilizo back square still na msifu kiasi hicho. Hizo ni comment za mashabiki wa soka kutokea hapa nyumbani Tanzania. Endelea kutufuatilia ili kusudi tuweze kukupa burudani kutokea hapa Sport Zone ya Mashushu TV, the brand of East Africa.